Sasa kuna chokora moja ni lazima nimuonyeshe what a fake DCI normally do. Dante, najua uko hapa. Vile nilikuwa nimesema, mimi sio Mluya mwenzako na mimi sio rika yako. Ukiwa unafanya content zako, fanya content zako vizuri safi. Usijaribu tena kuchukua picha yako kuweka kwa hizo vitu zako za ujinga. Dante, najua uko hapo, na kama yuko hapo mwenye anaweza mfikishia hii nini, mchukue hii muweke kwa ile group yenu. Usiwahi jaribu kuchukua tena picha yangu kuweka kwa hizo vitu zako za upuzi. Hii
Guys, that is the information Freddy alitaka ifikie nani? Dante. Na of course online DCIs ni wengi. So Dante alipata information right on time bila kuchelewa. Na I knew after that information, nilijua maybe Dante atarespond, atakosa kurespond, atanyamaza, ataenda chini ya maji. The funny thing ni eti alirespond. Hebu kuja tusikize alirespond aje. Here's the video.
Punda nyako na mafurumbanya furumbanya furumbanya punda nyako na ma
One Michael, yo ni mbuzi mzima, madamu kona kwela bila do boy.
Mafurumbanya. Mafurumbanya. Tadpole. Omena. Acha mchezo bana. Wewe umetuuzia omena hapa nini kiganjo na ugali. Umechoma viazi. Eh? Na chai. Tumekupromote. Sasa hii umemea kichwa, pesa zangu nimekula hapo kwako sasa hii umemea kichwa unani address ati unanitishia. Una threaten nani wewe? Una threaten mtu anakujua. Threaten watu wenye wako mbali, wenye hawakujui, wenye wanadhani wewe ni DCI bwana. Threaten those people. Not me. Don't dare again manze. Don't dare. Acha ufala bana. You have never been a DCI na hutawahi kuwa, na kama ni dream ime come through nataka i come through. Eh? Kama ni dream unataka i come through through a movie, act tu kama DCI. But threatening people that you are a DCI, mama we mwanamke upewe dera bwana. Na aka kama mtu umeoa ati sasa ndio bibi yako. Ati mlikuwa mnanitafuta na aka mwanamke mmekaa hapo unafinya finya simu. DCI huwezi ni track. Mnaenda mnapotea njia na mimi nakaa tu, mnajua mpaka penye nakaa. Mnaunda content ati mnanitafuta.
Guys, hao ni content creators ambao wameamua kutuletea chai left, right and center. Wameamua hakuna kupumzika. Chai ni kwa wingi na ujue kuna baridi. Okay, that is how Dante alirespond. So kuna huyu mwanadada alikuwa ex wa Freddy, waliachana, and this lady analalamika pia yeye kuwa Fred amepost nini kwa community yake, alipost kwa community yake kuwa alitoa mimba. So the girl pia naye ameamua kurespond. Hebu tuone anasema nini.
Na online. He? Mambo ni mengi tu kwa muda mfupi. Mi nasikia tu mazimu sinaingia 1 2 1 2. Debbie unatajwa, Debbie unamentioniwa. Na mimi niko mashughuli zangu, niko hustle zangu, niko mamichei zangu, si no? Mambo inakuwa mengi tu lakini watu wananitaja online. Hey. Mimi hata by the way imefika point sioni kama iko haja ya hii mambo. Haina haja. Sasa niwaulize, kuna mtu hapa wa Mfurumbanya, huyu mwanaume wa tumbo kubwa huyu, matumbo kubwa na matako bila akili, ananitacha ati Fredrick ameingia live, eh? Yaani anaingia live to mention me. Mi mwenye niko kwa mashughuli zangu, niko vitu zangu, sina mind mambo yangu, ivuke mipaka. Niko sawa kufika hapo? Juu unajua unataka kujifanya na kwamba wewe ndio unajua zaidi, unataka kuharibia watu machina, lakini wacha nikwambie, mine hautaharibu in Jesus name. You will not. Nakupatia 72 hours Fredrick. Umesema niliua na unajua mpaka kwenye niliua na hospitali niliua kwenye nilienda. Na kuhitaji huko kwa hiyo hospitali kuja na makameras. We want to go through the record ya hiyo OC. Tupitie hiyo record, watoe jina langu penye nilienda nikaandikisha nikitoa mimba. Na mwenye aliandikisha kama next ni nani?
Guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nakwambia hawa watu wameamua hakuna kupumzika. Vizuri wenyewe ndio wanaleta chai. Kazi ya Doreen ni kuanalyze. So mimi sitaki story mingi. Wo wo wo. Mkiacha kuleta chai, mimi naye sitaleta kikombe. Lazima tukunywe chai. So guys, tukiachana na hawa, kuna huyu jamaa mwenye anajulikana kama Simion. Simion alisema hawezi acha nyuma kwa industry. Lazima Lazima ajitokelezee. So he did a video, na hiyo video haikufurahisha nani? Dante. Na juu haikufurahisha Dante, Dante aliamua kurespond kwa hiyo video. Hebu tusikize Dante naye alisema nini?
Uncle Simion. Uncle Simion, utoe nini yangu kwa mdomo yako bana. We ni anko na we anko anafunzanga watoto. We ni mzee mkubwa sana. Hata hujai kuwa officer pia wewe. Let me address you. You've never been an officer. Wewe uko tu pale kama gecko, kichwa juu yenye umenyoa kichwa na panga. Uko pale gecko, kichwa tu juu. Nani amepost video? Nani anaongelelewa? Dante, Miriam, Malaika. Si pia uende field utoe kipindi tukuongelelee. Ati sasa mnatakaje? Tunataka watu wajue wanaibiwa na waache kuibia watu.
Do you think I depend on YouTube like you? Shame on you. Garcia stops Techno Spark 11 TV 11 inches fan. Come Gunnery compact extension chaya strungi miwani pumbafu. Unakaa kama avocado ambayo imeoza. Una button kaa kama simu ya button. Ati unakuja kunisomea juu.
Guys, najua kama si kupaka facial unakunywa Brufen. Sasa sijui watu wanakunywa Brufen ama ni facial wanapaka. So mambo iko hivyo. Tukiachana na hayo, kuna huyu anaitwa Freddy. Freddy alisema kwa video yake lazima hatakosa kutaja Doreen. Hey, nikatajwa. Nikasikia ni Doreen anatajwa and I was like, what? Anyway, nani huyu Freddy akinitaja, sijui mbona anitaje, hebu ngoja tusikie anasema nini.
Doreen, Doreen, Doreen something. Mwanamke mwingine mjinga sijaiona. Amewahi lala hadi kwa posto, amewahi lala huko akakula huko. Ndio wanakuja hapa wana spread rumors sijui nini na nini na nini na nini, na macho inakaa macho ya tinga tinga. Mwache hii upuuzi hii. Kila mtu afanye kazi yake. Yeye kama ako na bwana yake anamletea chakula juu na nini, afungue kibanda afanye akate mboga.
Freddy, Freddy, mimi hata sijui nacheka nini. Fred, umevurugwa na wanawake, umetusiwa na mafans, matusi nononono. Director Lee ametengeneza video nononono. Sitaki ni kuongezee hata tone la tusi, sitaki. Na ule mwanaume unasema niekee kibanda, I respect that man. Sijai mnyoshea kidole, sijai mklikia, sijawahi mtusi hata kumbavu. Na nikimuona yeye na kuona namuona kama wewe, you are a man, I need to respect you. Na hatujawahi kosana. Ni sawa, unasema oh, tulikuwa kwa apostle, sijakataa. Disemba tulikuwa kwa apostle, tulikuwa uko na malaika, tulikuwa na wewe mpaka milimani, ulikuwa kule, nilikuona. Tulikuwa milimani kwa ajili ya maombi na tukatoka pamoja. Sijakataa. Huyu apostle unasema oh, sijui nilimtusi, nimemuongelelea vibaya. Sijaongelelea apostle mahali popote vibaya. Sijaongelelea apostle mahali popote vibaya. Na huyu apostle ni wakati ni kuna ndoto nilionyeshwa hakuna mitume, na nikasema kwa kweli hakuna mitume. Na nikiwa live ya apostle, apostle was like, umaiona wapi mitume? Mitume wanaburuka au ni mitume wa matakataka? Hakuna mitume. Na hawa watu wanakuja kusimama kwa meza ati oh, sijui ni mtume. Wewe umaiona mtume analipiwa rent, sijui anasimama kwa meza? Apostle mwenyewe akasema, na nikamsecond. Apostle anasema hakuna mitume. Sasa mimi nawaambia hakuna mitume, apostle anani second, na nikatengeneza hiyo video iko pale. Guys, naenda kuweka hiyo video pale chini, naenda kuipini kwa comment section. Kama mahali popote nimeongea vibaya, mniambie. Maana sijaiongelea apostle vibaya, sijawahi mimi. Na video zote nimekuwa nikifanya, nimekuwa nikisema kama unajua unaongeleleanga watumishi wa Mwenyezi Mungu, usiongee vibaya, maana ghadhabu ya watumishi wa Mungu iko na nani? Na Mungu mwenyewe. Au ghadhabu yao ni special. Kama wanafanya makosa, ghadhabu yao ni special. Na kama wako kwa right track, then God will bless them. Cause hata si tukiwajaji hatujui. Maybe kama huyo pastor ameingia kwa makosa, ni Mungu mwenyewe ameallow aingie pale, na atajua atatoka na njia gani. So Freddy kukuja kuniambia ati naongelelea apostle vibaya, you are now a content creator.
Weka pin that clip, nataka kuiona ama that message. Please, mimi sitaki uniingize kwa hizi game zenyu. Hii game si poa. Na hii game ya matusi mi sipendi na sijawahi tukana mwanaume na sipendi kutukanana tafadhali. Anyway guys, sitaendelea sana. Hope Freddy atapata information na hiyo kibanda anasema ni vizuri afungulie bibi yake juu bibi hana kazi. Hiyo itakuwa poa. Mimi niko na kazi ya biashara ya manguo, nauza ushago, natumanga ushago. So sitaki kazi ingine, niko sawa. Na YouTube Freddy, umenipata YouTube. Hauwezi niambia nifute YouTube. Hiyo naye ni uongo. Siwezi toka YouTube. Na sitaki tukosane kwa sababu hatujakosana. Hao watu wanakuvuruga walikuwa wasichana wako, warembo wako. Yes, ni ma ex. Sasa hao wanakuvuruga juu wanajua mnakosania nini. Sasa mimi na wewe tunakosania nini? Juu mimi nilikuona tu once na hatukukaa, hatukuongea. Tulisalimiana tu. Ukaenda shughuli zako, nikaenda shughuli zangu kule milimani. Sasa unaniuliza nini ukiniita mjinga? Freddy, si ati siwezi kutusi, naweza but sitaki. Hiyo ni aibu ndogo ndogo, hiyo matusi ya mtandao sipendi kabisa. Anyway, mkuwe na siku njema guys, sijakasirika. Leo ilikuwa tu siku ya kucheka. Siwezi kasirika ati juu mtu amenitusi. Hizi ni drama na ukitaka kuwa content creator unakuanga ready for everything. So Fred, mi siwezi kasirika hata useme nini. Of course, welcome to this industry, tuchape kazi.